Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Baada ya Dar es Salaam Young Africans kudaiwa kuwa wameifanyia Simba mafia kwa mchezaji Abdulrahman Makame kutoka Zanzibar, ambapo inadaiwa kuwa Simba walimtumia tiketi ya boti ili aweze kutua Msimbazi na kusajiliwa, lakini Dar es Salaam Young Africans wao ambao walikuwa wameshafanya naye mazungumzo mapema walimtumia tiketi ya ndege na kwenda kumsainisha mkataba faster. Basi kwa mujibu wa mtandao wa Double Ten, Dar es Salaam Young Africans tayari imekamilisha usajili wa golikipa Farouk Shikalo kutoka Bandari FC ya nchini Kenya. Mmoja wa wajumbe wa kamati ya usajili ya Dar es Salaam Young Africans alisafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Nairobi kwa ajili ya kukamilisha jambo hilo. Kwa mujibu wa mtandao wa Double Ten, anasema kuwa Farouk Shikalo amesaini mkataba wa miaka 2 wenye kipengele cha kumfanya kuwa kipa nambari 1 wa Dar es Salaam Young Africans. Huyo basi alikuwa ni mrithi wa aliyekuwa golikipa nambari 1 Beno Kakolanya ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.